Migogoro ya ardhi imekuwa donda sugu kwa miaka na mikaka, hasa kati ya watoto na wazazi, huku swala ibuka likiwa ni nani anapaswa kumiliki au kusimamia ardhi hasa ya ukoo. Mila nazo pia zimekuwa chanzo katika migogoro hiyo. Ni taswira ambayo imejitokeza katika kaunti ya Kisii ambapo watoto wawili walimfikisha baba yao kortini kwa madai ya kuwa hapaswi kuuza ardhi ya ukoo. Hata hivyo, Jaji Munyao Sila wa mahakama ya ardhi ameamua kuwa mzazi ana kila haki ya kuuza ardhi bila kuwasiliana wala kushirikisha watoto. Uamuzi huo umeibua hisia mseto nchini.
Kama mtu mzee kwa boma kuuza shamba kama hajahusisha watoto wake ni mbaya sana, sababu baadaye watoto wanakuja wanakuwa na chuki kwa wazazi wao.
Mimi kwangu ningesema ni vizuri wazazi kuhusisha watoto, ni sababu ni part ya family.
Kuna ile mtu anaweza kuwa amejinunulia mwenyewe, hiyo ni kama ya biashara.
Kulingana na wakili Collins Osewe, uamuzi huo una kasoro kwa sababu watoto wanapaswa kuidhinisha uuzaji wa ardhi.
The inheritance ought to flow from the grandparents to the parents to the grandchildren to the great-grandchildren, as long as they exist. But if the lineage would have been broken in that the parents didn't have children, then they had the authority to sell the land without the consent of the children.
Kwa upande mwingine, wakili Kenneth Munawa amesema kuwa mzazi anaweza kuuza ardhi bila idhini ya wanawe kama ardhi hiyo si ya ukoo.
If children are adults, they are expected to work for themselves and get their own land. If land is ancestral, then that land does not even belong to that parent. And therefore that parent cannot sell it without the consent of all the other relatives and possibly the children.
Harriet Chimea, runinga ya K24.